Na nimeweza kusogezea kelele hizi tano mwanamke akizitoa muhogo ukiwa ndani ya kitumbua, ufahamu kwamba huo ni utamu, yaani ni kwamba utamu unakuwa umekolea. Ni vizuri zaidi kujua kwamba mwanamke unapokuwa unafanya naye mapenzi halafu akatoa kelele fulani za aina hii ambazo nitaweza kuzitaja, ni vizuri zaidi kutambua kwamba huyo mwanamke utamu unakuwa umemkolea kiasi kwamba anaamua kutoa hizo kelele kutokana na raha ambayo anakuwa anaipata. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba hizi kelele ni vizuri zaidi kama unafanya mapenzi na mwanamke, unapozisikia jipige kifuani na kusema kwamba umemfanya mwanamke aweze kuenjoy katika suala la kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba hizi kelele ni kelele ambazo zinaashiria wazi kwamba huyu mwanamke amenogewa na utamu. Kelele ya kwanza, nakufa nakufa usio kwa utamu huu baby. Unapomwona mwanamke anatoa kauli kama hii kwamba nakufa nakufa sio kwa utamu baby, fahamu kabisa mwanamke huyo unakuwa yani unapokuwa una pump unakuwa unatekenya katika kiarage fulani ambacho kipo ndani ya uche wa mwanamke. Kwa hiyo hali hiyo inamfanya mwanamke kuweza kusisimka. Kutokana na ule msisimuko, ni rahisi kuweza kutoa hii kauli kwamba au kutoa hii kelele ya kwamba nakufa nakufa sio kwa utamu baby. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutambua kwamba mwanamke anakuwa amepagawa au amenogewa na hiyo show. Na pia kelele nyingine, usichomoe baby, endelea hivyo hivyo. Mwanamke anapotoa hii kauli ya kwamba usichomoe, endelea hivyo hivyo, ni kwamba huyo mwanamke unakuwa umegusa penyewe. Kuna kisponji kipo ndani ya kitumbo cha mwanamke au uke wa mwanamke. Kile kisponji endapo kama ukiwa unazungusha kiuno, unazungusha kiuno, mgongo wako ukaugusa kile kisponji kipo ndani ya uke wa mwanamke, aliyo mwanamke lazima atoe hii kauli ya kwamba usichomoe baby, endelea hivyo hivyo, kutokana na raha ambayo ataipata baada ya kugusa hicho kisponji. Na pia namba tatu, nakupa yote chukua ni yako. Mwanamke anapotoa hii kauli ya kwamba nakupa yote chukua ni yako, ni kwamba mwanamke anakuwa amepagawa kiasi kwamba anatamani yani mkae mnafanya mapenzi kwa sababu ya ile raha ambayo anakuwa anaipata. Kwa hiyo hii ni kelele ambayo inaashiria wazi kwamba mwanamke amenogewa kwa ufundi au kwa utamu ambao anaupata wakati mnapokuwa mnafanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutambua kwamba hii ni kelele au ni kelele ambayo inaashiria wazi kwamba mwanamke amenogewa na utamu ambao anakuwa anaupata unavyoendelea kupampu. Na pia namba nne, mguno au miguno ya mahaba mazito. Unapokuwa unafanya mapenzi halafu mwanamke akatoa kelele ya mguno au miguno ya mahaba mazito, ni kwamba mwanamke anakuwa amesisimka kuliko kawaida, hali ambayo inamfanya mwanamke mwenyewe aanze kutoa sauti ya miguno kiasi kwamba ile raha anayoipata anashindwa kuizungumza au kuitoa. Kwa hiyo ile miguno ndio inaashiria wazi kwamba amenogewa na ule utamu ambao anaupata. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutambua kwamba hii ni mojawapo ya kelele ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke amepegawa na utamu ambao anaupata wakati uboho unapokuwa ndani ya kitumbua chake. Na pia namba tano, kupiga kelele kwa kutaja jina lako kwa ubazito, mfano Isaac usichomoe, usichomoe, endelea hivyo hivyo. Ni maneno fulani au ni kauli fulani au ni kelele fulani ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke amepagawa na show. Kwa hiyo ni mojawapo ya dalili ambayo inaashiria wazi kwamba amefurahia tendo la ndoa au ule utamu umemkolea kiasi kwamba mpaka anashindwa kujielezea. Kwa ushauri zaidi na siri za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kuna namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287, utapata mafunzo yote pamoja na ushauri mbalimbali wa kufanya mapenzi. Lengo la video hii ni kuweza kufundisha namna gani au jinsi gani ya kuweza kumfurahisha mwanamke akatoa kelele ambazo au mwanamke anapokuwa anatoa hizi kelele ufahamu kwamba mwanamke anakuwa amepagawa au amenogewa na ule utamu ambao unakuwa unampatia mnapokuwa mnafanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba hii ni dalili au hizi ni kelele ambazo zinaashiria wazi kwamba mwanamke amepagawa kwa utamu ambao anaupata.